Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Bana, siku ya leo msanii Whozu amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat kupitia Snap Story. Aliposti ujumbe ambao umewashangaza sana watu wengi, lakini pia umewapa furaha mashabiki wa mwanadada Wema Sepetu. Ikumbukwe wazi kwa sasa hivi Wema Sepetu yupo ndani tu kwa sababu Whozu alidai kuwa Wema amepigwa bed rest, na kutokana na hali yake ya ujauzito basi imepelekea daktari kushauri mwanadada Wema Sepetu aendelee kupumzika na wala asifanye kazi nzito ambazo zitapelekea ujauzito wake kutoka. Sasa maneno yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwani mama mzazi wa Wema Sepetu aliwahi kuongea hivi juzi kati kuwa ujauzito huu wa Wema Sepetu wa pili umetoka, lakini Whozu alikuja kwenye mitandao ya kijamii na kukanusha swala hilo na kudai kuwa mke wake Wema Sepetu anaendelea vizuri na mashabiki wategemee mazuri yatakuja kwa mwanadada Wema Sepetu. Hilo ni swala ambalo liliendelea kuwapa moyo sana mashabiki wa Wema Sepetu ambao wanatamani leo kesho Wema Sepetu na yeye afanikiwe kuweza kupata mtoto wake. Lakini Whozu siku ya leo ameandika ujumbe ambao umezidi kuwapa furaha mashabiki wengi wa Wema Sepetu ambao wanatamani Wema Sepetu aweze kufanikiwa na yeye kupata mtoto wake. Tumeshuhudia siku ya leo rafiki yake kipenzi Wema Sepetu Aunty Ezekiel amejifungua mtoto wake wa kiume, na mtu wa kwanza kucomment kupitia video hiyo ambayo Aunty aliiposti ikimuonesha akiwa na mtoto wake, basi alikuwa mwanadada Wema Sepetu. Ameonekana kufurahi sana, lakini pia kuendelea kuwa na matumaini makubwa kwa upande wake na yeye atafanikiwa kujifungua salama. Sasa Whozu kupitia ukurasa wake wa Snapchat kupitia Snap Story aliposti ujumbe huu na kuandika kuwa to Ulaya for Chimama delivery, kwamba wanaenda Ulaya kwa ajili ya Chimama ambaye ni Wema Sepetu kujifungua. Ikumbuko wazi uzazi wa Wema Sepetu umekuwa ukimsumbua sana kwa kipindi kirefu, na ndiyo maana kwa mimba hii msanii Whozu ameamua kuchukulia uangalizi wa karibu sana mpaka hapa Wema Sepetu alipofikia. Basi tunaweza kusema ni jitihada kubwa sana ya Whozu ambayo ameifanya kwa mwanadada Wema Sepetu. Ni furaha kubwa kwa mashabiki wa Wema Sepetu, kwani kwa hatua hii kubwa ambayo Wema Sepetu ameipiga, basi ni kwa mara ya kwanza Wema Sepetu anafikia hatua hii, kwani mimba zote ambazo alikuwa akizibeba hapo nyuma zilikuwa zinatoka kabla ya wakati kabisa kufika, zilikuwa hazifiki hata miezi 6 basi zinatoka, na hicho kitu kikapelekea Wema Sepetu kukata kabisa tamaa, lakini pia kuendelea kuumia ndani ya nafsi yake na kujiuliza yeye kama yeye amekosea wapi mpaka Mwenyezi Mungu anaendelea kumpa mapigo makubwa kama haya. Lakini bado Whozu ameendelea kutuchanganya sana kwani taarifa ambayo mama yake Wema Sepetu aliisema kwenye mitandao ya kijamii kuwa Wema Sepetu mimba yake imetoka, lakini baadaye Whozu akaja kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa mke wake yupo salama, na taarifa ambayo ametupa siku ya leo kuwa wanaenda Ulaya kwa ajili ya mke wake kujifungua Wema Sepetu imeendelea kuwachanganya sana watu wengi, ikiwemo mashabiki ambao wamekuwa wanatamani kufahamu nini ambacho kinaendelea kwa mwanadada Wema Sepetu, kwani imekuwa ni tamaa kubwa sana kwa watu wengi kumshuhudia Wema Sepetu anajifungua salama na anapakata mtoto wake kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakifanya. Wema Sepetu kuna kipindi aliwahi kuongea kwenye mitandao ya kijamii kuwa kwa sasa hivi anashindwa hata kuwasiliana na marafiki zake ambao ni mastaa wenzie, kwa sababu anaumia sana kuona mastaa wenzake ambao wamelingana umri lakini pia ni wadogo kwake kiumri wana watoto wao, lakini kwa yeye imeendelea kuwa ngumu. Lakini kwa sasa hivi Whozu pamoja na Wema Sepetu wana matumaini makubwa sana kwa huu ujauzito ambao Wema Sepetu ameubeba, kwa sababu Whozu mara kadhaa amekuwa akiruka kwenye mitandao ya kijamii na kuendelea kuwapa matumaini mashabiki wote ambao wanamshabikia mwanadada Wema Sepetu. Sasa baada ya taarifa hiyo ya Whozu kupitia Snap Story, watu wengi sana wameonekana kufurahishwa, lakini pia wengine kujiuliza huenda Whozu anaandika tu mambo hayo, labda huenda ni kiki, kwa sababu mama yake na Wema Sepetu aliwahi kuongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa anahuzunika na anasikitika mimba hii ya pili kwa Whozu imeweza kutoka kwa mwanadada Wema Sepetu. Lakini Whozu ameendelea kung'ang'ania swala hili kwenye mitandao ya kijamii na kuendelea kuwaaminisha watu kuwa mimba ya Wema Sepetu inaendelea salama na yupo bed rest, na kwa sasa hivi wanajiandaa ili mradi waweze kwenda Ulaya kwa ajili ya Wema Sepetu kujifungua. Sisi kama mashabiki tunaendelea kusubiria na kutizama namna ambavyo mambo yanaenda, na itafika siku Whozu atakuja kutuambia ukweli mzima kwa nini amekuwa akitoa taarifa hizi. Kama zitakuwa sio taarifa za ukweli, ni sababu ipi ambayo itakuwa imempelekea Whozu mpaka haanike taarifa hizi kwenye mitandao ya kijamii kuwa Wema Sepetu bado ujauzito wake unaendelea kukua na anaendelea vizuri. Sasa hicho ni kitu ambacho watu wengi wameendelea kujiuliza, ni kwa nini Whozu na mama yake mzazi na Wema Sepetu wanaendelea kupishana kuhusiana na hali ya Wema Sepetu. Mama Wema Sepetu anadai kuwa tayari mimba ya Wema Sepetu ilitoka, lakini Whozu yeye ameendelea kung'ang'ania kuwa Wema Sepetu anaendelea vizuri na kwa sasa hivi wanajipanga kwa ajili ya kuelekea Ulaya Wema Sepetu kujifungua. Huenda itakuwa ni surprise ambayo Whozu wameandalia mashabiki wa Wema Sepetu, au ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya familia ya Whozu na Wema Sepetu pamoja na familia ya Wema Sepetu ambaye ni mama mzazi wa Wema Sepetu. Labda huenda Wema Sepetu, familia ya Wema haimwelewi Whozu, na ikumbukwe wazi kuna kipindi ambacho familia nzima ya Wema Sepetu ilitaka kumshtaki Whozu. Inaonekana wazi Whozu hapendwi na mkwe wake ambaye ni mama wa Wema Sepetu. Sasa sijajua kati ya mama Wema Sepetu pamoja na Whozu ambaye anaendelea kusambaza taarifa za Wema Sepetu kwenye mitandao ya kijamii kuwa anaendelea vizuri, ni nani ambaye atakuwa sahihi, mama mzazi wa Wema Sepetu au Whozu ambaye ni mume wa Wema Sepetu ambaye anadai mimba ya Wema Sepetu bado inaendelea vizuri na kwa sasa hivi wanajipanga kwa ajili ya kuelekea Ulaya kwa ajili ya kujifungua kwa Wema Sepetu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.